Miezi 9 kabla ya uchaguzi mkuu, kinara wa ODM anaendelea na ziara ya kujizolea umaarufu na kunadi azimio la umoja. Safari hiyo leo imempeleka Pokot Magharibi aliko warai wenyeji kushirikiana naye. Eneo la West Pokot lina wapiga kura 300,000. Viongozi wa eneo hili wamedai kuwa wenyeji wamehadaiwa kwa muda na hutengwa au kusahauliwa kila baada ya uchaguzi kuisha.
Tangu 1963, baada ya mwaka 5, kila mtu mwenye ndoa president anakuja kuchota kura na anaenda zake na arudishi mkono, na mnajua mkono mtupu haulambwi.
Odinga ambaye alipigwa jeki na viongozi katika ari yake ya kuwania urais, anadai kuwa mwelekeo mbaya wa nchi unatokana na jinsi shughuli za nchi zimekuwa zikiendeshwa na wakati umefika kwa nchi kuchukua mkondo tofauti.
Nchi ambayo iko na raha na ustawi ni nchi ambayo iko tajiri, kuna mali, hakuna mtu analala na njaa. Hiyo ndio nchi ambayo iko namna hiyo. Nchi kama hiyo kwa Biblia inaitwaje?
Tutaendelea kukaa na wewe na kwenda na wewe na kuendelea kutoka sasa mpaka wakati ya kura. Sisi tuko hata wale watu wangu wako katika OKA bado nawaambia tu, the best choice ni baba.
Hii ikiwa ngome iliyomuunga mkono naibu rais katika chaguzi mbili zilizopita. Odinga na matumaini kuwa wakati huu mambo yatakuwa tofauti, huku akiwapa ahadi kochokochi wenyeji ili wamuunge mkono azimio lake.
Tunataka kuinua eneo hii, ndio sababu tulileta Equalization Fund. Hiyo tunaona kama hiyo Equalization Fund inakuja na inazidishwa na miaka 10 ili eneo hii ipande juu.
Chama kipya cha Kenya Union kilicho chini ya uongozi wa Gavana John Lonyangapuo kilikubali kuingia katika mkataba wa ushirikiano na ODM katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Martin Opio, K24 TV.